Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati kushuhudia kuondoka kwa walinda amani wa kikosi namba 4 kutoka Tanzania na kupokelewa kikosi kipya namba 5, yaani TANBAT 5 nacho pia kutoka Tanzania. Leo mashinani tunabisha hodi Sharm el Sheikh, Misri, kunakofanyika mkutano wa 9 wa Umoja wa Mataifa wa kukabiliana na rushwa au ufisadi. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 15 mwezi Disemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote katika mada kwa kina ambayo leo tutakuwa nchini Jamhuri ya Afrika Kati CAR kuangazia ujio wa kikosi kipya cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania ambacho kinachukua nafasi ya kikosi kingine kutoka Tanzania vile vile ambacho kimemaliza muda wake katika shughuli za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kuhusu janga la COVID-19 inaonyesha matukio ya kila wiki ya visa vipya vya wagonjwa yamepungua kwa 5% na vifo vinavyohusiana na janga hilo vikipungua kwa 10%. Pamoja na kupungua huko, lakini bado kuna kesi mpya za wagonjwa wa korona zaidi ya milioni 4 zilizothibitishwa na vifo vipya chini ya 47,000. Kanda ya Afrika imeripoti ongezeko la 111% la kesi mpya kwa wiki iliyopita, na hadi kufikia Disemba 12 mwaka huu kulikuwa na karibu kesi milioni 269 zilizothibitishwa na karibu vifo milioni 5.3 vilivyoripotiwa ulimwenguni kote. Hii leo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, ndani ya ukumbi wa Baraza Kuu kunafanyika mkutano wa pamoja wa Baraza la Kiuchumi na Kijamii la Umoja wa Mataifa ECOSOC na Tume ya Kujenga Amani kuhusu kukuza amani ya kudumu na maendeleo endelevu katika muktadha wa kujikwamua kutokana na janga la COVID-19. Na hapo jana jioni kwa saa za Marekani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitangaza kumteua Joyce Msuya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa msaidizi wa katibu mkuu kwenye masuala ya kibinadamu na naibu mratibu wa misaada ya dharura katika ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA. Bi Msuya anachukua wadhifa huo mpya akija na uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika masuala ya maendeleo ya kimataifa na fedha, mkakati unaohusisha utendakazi na ushirikiano na uzoefu wa kufanya kazi katika sehemu mbalimbali barani Afrika, Amerika Kusini na Asia. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekaribisha uteuzi wa Joyce Msuya na kumshukuru Katibu Mkuu Guterres kwa imani juu ya raia huyo wa Tanzania. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutaelekea mashinani Sharm el Sheikh, Misri. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Tuelekee barani Afrika hadi Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR ambako kikosi kipya namba 5 yaani TANBAT 5 cha walinda amani kutoka jeshi la Tanzania wanaohudumu chini ya mwavuli wa ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani nchini humo MINUSCA kimetua nchini humo kwa ajili ya kuendeleza ulinzi ambao ulikuwa unafanywa na kikosi namba 4 yaani TANBAT 4 nacho kutoka Tanzania ambacho kimemaliza muda wake. Captain Asia Hussein ni afisa habari aliyeambatana na kikosi hiki, ametuandalia makala hii. Kwako Captain Asia.
Cha tano cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania cha wasili hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kikosi hicho kitahudumu chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa kwa jukumu la ulinzi wa raia, ikiwa ni mwendelezo wa jukumu la ulinzi wa amani unaofanywa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika nchi mbalimbali barani Afrika. TANBAT 5 kimekabidhiwa rasmi bendera ya taifa na watangulizi wao waliokamilisha mwaka mmoja wa jukumu la ulinzi wa amani. Kanali Alexander Edward Masangura, kamanda kikosi TANBAT 4, aliyepeperusha vyema bendera ya Tanzania na jeshi katika jukumu la ulinzi wa amani, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kipindi cha mwaka mzima tangu kikosi cha nne cha Tanzania kuwasili nchini Afrika ya Kati, tumekuwa na majukumu mengi ya ulinzi wa raia, lakini kubwa zaidi ni usimamizi wa uchaguzi mkuu wa urais ambao tuliufanya kuanzia mwezi Desemba mwaka jana na tumeendelea nao mpaka kukamilika mwezi wa Julai 2021. Imekuwa ni kipindi cha mafanikio kwa maana ya kwamba kuna maeneo ambayo hakuwahi kufanyika uchaguzi ndani ya nchi, lakini tuliweza kufika maeneo hayo na kuhakikisha kwamba uchaguzi ukafanyika wa huru na haki. Lakini pia tumekuwa na miradi mbalimbali ya Quick Impact Project kwenye maeneo yetu ya uwajibikaji. Tumeweza kujenga madaraja ambayo yamewezesha kurahisisha miondoko ya watu kutoka eneo moja kwenda nyingine. Lakini pia tumekuwa na mchango mkubwa kwenye upande wa elimu ambapo tumeweza kuchangia madarasa idadi mawili pamoja na viti idadi 100 kwa shule, ambayo imekuwa ni mchango mkubwa kwa ajili ya kusaidia serikali ya Central Africa kwenye upande wa kuwawezesha wanafunzi kwenye elimu.
Ali Masangula alichagiza kauli ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusema kazi iendelee kwa TANBAT 5 waliopokea jukumu la kuwalinda raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! TANBAT 5!
Kamanda kikosi TANBAT 5 Luteni Kanali Joseph Charles Mauridi amepokea kwa ari bendera hiyo ikiwa ni ishara ya kuendeleza kuwalinda raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuiwakilisha nchi kama kamanda kikosi kuongoza bataliani ya tano nchini Afrika ya Kati. Pia ningependa kushukuru au kuwapongeza bataliani ya nne kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika kipindi chao cha mwaka mmoja walichokuwepo nchini Afrika ya Kati. Bataliani ya tano itaendeleza yote mazuri ambayo yamefanywa na bataliani ya nne, ikiwemo ulinzi wa raia ambayo ndio mandate kubwa na ya msingi. Vile vile tutahakikisha tunaweka mazingira salama ya kuwezesha usambazaji wa huduma za kibinadamu pamoja na ulinzi wa wafanyakazi wote wa Umoja wa Mataifa na mali za Umoja wa Mataifa katika eneo la Afrika ya Kati. Vile vile mafanikio ya kikosi changu yatategemea sana msaada tutakaopata kutoka kwa raia wa nchini Afrika ya Kati pamoja na vikosi vingine jirani tunavyoshirikiana navyo vya Umoja wa Mataifa.
Luteni Kanali Maulidi ameahidi kutekeleza jukumu la kuwalinda raia kwa kushirikiana na majeshi ya Umoja wa Mataifa yaliyopo hapa Afrika ya Kati. Hii ikiwa ni pamoja na kuimarisha usalama ili kuwezesha mashirika ya Umoja wa Mataifa yaweze kutoa huduma za kibinadamu. Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa likipeleka vikundi vya ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali ikiwemo Lebanon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Msumbiji na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nikiripoti kutoka Bahari Berat, Magharibi ya Afrika ya Kati, ni Captain Asia Hussein, afisa habari TANBAT 5.
Shukrani sana Captain Asia Hussein kwa taarifa hii na kila la heri TANBAT 5. Na sasa ni mashinani, tunasikia ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres Kwa nchi 152 zinazokutana Sharm el Sheikh, Misri, kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kusaka hatua za kupambana na ufisadi.
Corruption spreads through societies and erodes people's trust in leaders and institutions.
Rushwa inasambaa kupitia jamii na inaondoa imani ya watu kwa viongozi na taasisi.
It deepens inequalities, feeds cynicism and alienation, and reinforces the obstacles facing women and girls.
Inaongeza ukosefu wa usawa, kuongeza wasiwasi wa kutengwa na kuimarisha vikwazo vinavyowakabili wanawake na wasichana.
Greed over need harms us all. As countries invest in recovery from the COVID-19 pandemic, we must guard against the diversion of vital resources by criminal opportunists.
Tamaa dhidi ya mahitaji inatuathiri sisi sote. Wakati nchi zinapowekeza katika kujikwamua kutoka kwenye janga la COVID-19, ni lazima tujilinde dhidi ya uporaji wa rasilimali muhimu unaofanywa na uhalifu wenye tamaa.
Tackling corruption is essential to protect human rights and promote democratic accountability. It is an important step towards inclusive, sustainable development.
Kukabiliana na ufisadi ni muhimu ili kulinda haki za binadamu na kukuza uwajibikaji wa kidemokrasia.
Recovery from the COVID-19 pandemic, we must guard against the diversion of vital resources by criminal opportunists.
Ni hatua muhimu kuelekea maendeleo jumuishi na endelevu.
Tackling corruption is essential to protect human rights and promote democratic accountability. It is an important step towards inclusive, sustainable development.
Shukran sana Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Ni matumaini yetu kwamba nchi wanachama watazingatia hilo. Na kufikia hapo basi sina la ziada, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.